Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa siku moja tu baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, ambapo aliweza kubwagwa na yule ambaye ni waziri wa masuala ya kigeni kutoka taifa la Djibouti. Sasa Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia jambo hilo. Na Raila Amolo Odinga akizungumza ameweza kuwalaani wale ambao wanaendelea kumsuta Rais William Ruto, wakisema kwamba Ruto yeye ndiye ameweza kuchangia Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa. Kulingana na Raila Odinga amesema kwamba Rais William Ruto aliweza kumsaidia pakubwa kuweza kumfanyia kampeni ya kuhakikisha kwamba anachukua kiti hicho, lakini mambo yalienda vile yalienda, na kwa hivyo hana sababu ya kuweza kulaumiwa. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba lazima tuweze kukubali matokeo, na hivyo aliweza kujaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anachukua kiti hicho, lakini kura hazikuweza kutosha pale. Hayo yanajiri wakati ambapo pia Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweza kulizungumzia swala hilo akisema kwamba bara la Afrika limeweza kumpoteza mtu wa maana sana, ambapo iwapo Raila Amolo Odinga angeweza kuchukua nafasi hiyo basi ingekuwa vyema zaidi. Ikumbuke kwamba matayarisho yalikuwa yamepangwa kuweza kusherekea siku ya leo iwapo Raila Amolo Odinga angeshinda kiti hicho hapo jana, lakini mambo yalienda tofauti tofauti. Hebu tuweze kusikiza tu baadhi ya kauli za viongozi hawa akiwemo Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto.
We accept the results and I've congratulated my competitor who has won, and I wish all the best. So there will be a lot of blame games that are going to be played. And people are going to say, oh, it is because, oh, Baba did not do as much as we expected. Oh, it's because Baba is now tired, because he's too old. All sort of things. Oh, that maybe because those people used more money than they used. Oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me when I'd already made it. And I want to say that President Ruto did everything possible. Support this campaign. They gave me all the logistical support that you needed. That enabled me to travel around the length and the breadth of the continent and made appointment for me to meet all the leaders around the continent. And I met all of them. And actually we were sure we win. But this, as I say, other factors have come into play. And those factors are going to come out and will be known. So we are here where we are.
I am disappointed because of two things. Number one, I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest of our continent. Having said that, I have three things that I'm proud of. Number one, Baba made me very proud. He was the best candidate that we could put forward. He was available. Whenever I booked an appointment, he was there. Whenever he had to travel, he was there. Whenever it was early morning or late evening, he was present. And he was there all the way. As a candidate, I want to tell you, As a politician, I have supported many candidates, right? On this Africa Union chairmanship, Tinga, Baba exceeded all expectations. He drove the campaign like it should have happened, and therefore I am very, very proud of you, my brother Raila Odinga. You did not let us